Ahmed Ally, habari?
Safi safi kabisa.
Wema.
Amshukuru Mwenyezi Mungu.
Tumekutana tena Mbeya, afya iliyotukuka, kila kitu kipo sawa. Hali ya timu ikoje?
Yes, hali ya timu iko vizuri, wachezaji wote wako vizuri, wana morali kubwa, wana confidence kubwa, tunachagizwa na ubingwa wetu wa Mapinduzi. Kwa hiyo tuko sawasawa, tuko tayari, tuko timamu, tuko bulbul kwa ajili ya kuwakabili Mbeya City.
Wakati upo Zanzibar uliamka chumbani ukaenda kuangalia chumba cha Pape Ousmane Sakho, ameamka salama, akaamka salama akafanya yake kuna siku ya fainali ya Mapinduzi. Chama ameamka salama, eh? Ulienda kumwangalia?
Na sasa hivi nimeamka nikaenda chumbani kwa Sakho nikamcheki yuko vizuri, nikatoka nikaenda kwa Chama nikamcheki yuko vizuri, nikatoka nikaenda kumwangalia MK14 Meddie Kagere, mfungaji pekee wa goli la Mapinduzi, yuko sawa sawa. Nikaenda nikamwangalia Tanzania 1 Aishi Manula, mechi 4 pasina kuruhusu bao kwenye kombe la Mapinduzi, yuko vizuri. Kimsingi nikatembelea wachezaji wote wako sawa sawa na wakanambia semaji, tuko vizuri.
Mchezo dhidi ya Mbeya City hapa katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine, unadhani utakuwaje ikiwa tayari mnachagizwa na ubingwa wa kombe la Mapinduzi?
Yes, kwanza cha msingi na cha muhimu kwamba tayari sherehe za Mapinduzi tumezimaliza rasmi. Baada ya kufika bandarini tukawakabidhi mashabiki wetu kombe lao, tukamaliza na rasmi hapo, na sasa tukaanza program kwa ajili ya kuelekea kwenye mechi yetu ya kesho dhidi ya Mbeya City. Mchezo dhidi ya Mbeya City ni mchezo mgumu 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 kweli kweli. Mbeya City msimu huu wamekuwa na timu nzuri sana. Kocha Matias Selule na Matias Wandiba pamoja na Ali Mustafa Mtinge wamefanya timu kuwa timu imara, kuwa timu ngumu, na moja kati ya sehemu ambayo Mbeya City ni imara sana ni kwenye eneo lao la attacking. Eneo lao la ushambuliaji ndiyo ngome halisi ya Mbeya City, na ndio timu ambayo imefunga mabao mengi kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania msimu huu, wamefunga mabao 15. Wametupita hata sisi Simba Sports ambao tumefunga mabao 14. Kwa hiyo wao wamefunga mabao mengi. Combination ya Paul Nonga, Richardson Ngondia, Ibrahim Selemani kwenye eneo la midfield, Juma Luizio Mandanda, Eliud Ambokile imefanya kuwa na safu nzuri sana ya ushambuliaji, na mchezo wao ni mrahisi tu, ikitoka hapa nyuma kwa Samson Madeleke akiweka ndefu, akikutana nayo Ngondia, akikutana nayo Ibrahim Selemani, ni straight to the goal. Kwa hiyo ni timu ambayo ina ugumu huo, lakini uzuri wake ni kwamba wanaruhusu sana mabao. Wamefungwa mabao 11 kwenye mechi za ligi kuu. Hii ni faida kwetu sisi Simba. Hakuna maelewano mazuri kati ya Juma Shemvuni na Samson Mdeleke, tunakwenda kupita hapo. Hakuna namna ambapo Meddie Kagere atashindwa kupita katikati ya watu hawa wawili, ni wazuri Mdeleke na Shemvuni, lakini tutapenya hapo. Hakuna namna kushoto ama kulia huku kwa Kenny Kunambi ama kwa Mpoki Mwakinyuke, Sakho ashindwe kupita, haiwezekani. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni mechi ngumu, ni mechi nzuri, Mbeya City ni wazuri, lakini sisi ni Simba Sports Club. Hakuna namna ambayo tunahitaji alama tatu tushinde kuzipata mbele ya Mbeya City.
Magoli 4 tu mmeruhusu kwenye ligi ya NBC, wenyewe wamefunga magoli mengi. Inakutana safu ya ushambuliaji iliyokuwa bora na safu ya ulinzi iliyokuwa bora pia. Tutegemee kumuona yule yule Inonga na Onyango wakiwa katika hali yao ile ile ya kuruhusu magoli 4 na hatongezeka, ama mmekuja na tahadhari gani? Kwa sababu umekiri hapo wamefunga magoli mengi.
Yes, ni jukumu kubwa ambalo tunalo la Inonga, la Joash Onyango, la Pascal Wawa pamoja na Kennedy pamoja na Aishi Manula kuhakikisha kwamba Nonga hafungi, kuhakikisha kwamba Juma Luzio Mandanda hafungi, kuhakikisha kwamba Richardson Ngondia hafungi, kuhakikisha kwamba Ibrahim Selemani hafungi, kuhakikisha Eliud Ambokile hafungi. Wana jukumu kubwa. Yaani niseme kwamba inawezekana katika mechi zote 11 ambazo tumecheza za ligi kuu ya NBC hawajawahi kukutana na test halisi ya washambuliaji kama ambayo tunakwenda kukutana nayo kwa Mbeya City. Mbeya City, kocha Matias Lule amewekeza nguvu sana kwenye eneo la ushambuliaji na huwa anawaweka wote, yani washambuliaji wake wote anaweka humo. Mechi nyingine anatia kabisa na Frank Kobela humo humo, watu wakauane, tia Ambokile humo humo, tia Nonga humo humo, Juma Luzio chini yake hapa anakaa Ibrahim Selemani. Inakuwa ni mechi ngumu. Kwa hiyo wanakwenda kukutana na very tough game, wanakwenda kukutana na wapinzani halisi. Kwa hiyo niseme tu kwamba wana kazi Kubwa kesho walinzi wetu, lakini tuna imani nao. Inonga ana uzoefu mkubwa, anajua boli, anaweza kudhibiti watu hawa. Joash Onyango fantastic skipper huyu, anaweza kuzuia kila aina ya mshambuliaji. Kwa hiyo kesho anakwenda kukutana na testi halisi ya washambuliaji wengi wenye nguvu na wenye kasi.
Triple C Mwamba Lusaka umeniambia ameamka vizuri kabisa. Locomotive Fent, mzee huyu wa Locomotive Fent atacheza kesho?
Yes, sisi kama uongozi tumeshakamilisha taratibu zote za Triple C kwa maana ya usajili hadi ITC tayari imeshafika. Kilichobaki ni benchi la ufundi sasa kuamua anafanyaje. Bahati mbaya zaidi ni kwamba hajapata muda wa kufanya training na wenzie. Tumewasili jana hapa Mbeya jioni, wakafanya mazoezi kidogo tu ya gym. Leo ndo atafanya mazoezi na timu kwa mara ya kwanza. Baada ya hapo mwalimu ndio ataamua nini afanye kwa Chama. Mechi yake ya mwisho kucheza Chama ni Disemba 29 mwaka jana. Kwa hiyo kuna kama siku 10 na hapo hajacheza. Inawezekana fitness yake ikawa haiko sawa sawa, lakini mwisho siku Chama ni Chama na mwalimu ndio atakayeamua amtumie ama asimtumie, lakini sisi tumeshamkabidhi.
Semaji, tumalizie. Ongea na wanasimba waliokuwa mitaa hii ya Mbeya, mitaa ya Sokoine, lakini hata mikoa ya jirani na Mbeya.
Kwanza nianze kwa kutoa pole kwa wanasimba ambao jana walipata ajali wakati wanakuja kuipokea timu yao katika uwanja wa ndege wa Songwe, na taarifa ni kwamba wote wamesharuhusiwa, hakuna majeraha ambayo yametokea, majeraha makubwa kwa maana hiyo. Kwa hiyo wote wameruhusiwa, tuwape pole sana kama uongozi wa klabu ya Simba, wameumia wakiwa kwenye harakati za kuipigania timu yao. Kwa hiyo poleni sana na tutawalipa hilo kwa ushindi insha Allah dhidi ya Mbeya City. Na kwa mashabiki wote wa Simba tuungane pamoja, tuko ugenini, tushikamane. Mbeya ni ya kijani, lakini jukumu letu kesho ni kuibadilisha Mbeya kuwa nyekundu, tuitoe kwenye the Green City kuja kwenye the Red City. Linawezekana. Simba tuko wengi, kama tulijaa airport, kwa nini tushindwe kujaa Sokoine? Na jana pale airport mashabiki hawakupata fursa ya kuona wachezaji kwa sababu muda ulikuwa mdogo na watu walikuwa ni wengi na sehemu ni ndogo. Hebu njoeni Sokoine, njoeni Sokoine muone balaa la Simba Sports Club.
Nikushukuru, mtakie kila la heri semaji.
Asante.